Kwa chochote kile ambacho unakifanya leo hii, ni muhimu kujua kwamba unaweza ukapata mabadiliko makubwa sana kuliko ambayo unayo sasa hivi. Na mara nyingi tunasema kitu kinacholeta mabadiliko kwenye maisha yako sio muda unaotumia, sana sana ni ufahamu ambao unaopata katika kile kitu ambacho unakifanya. Wewe ni mfanyabiashara, umeajiriwa, wewe ni msanii, chochote kile ambacho unakifanya, kuna namna tano ambazo unaweza ukatumia kupata mabadiliko ya haraka sana kwenye maisha yako kuanzia leo. Baada tu ya kuangalia video hii, utakapoanza kuyafanyia kazi mambo hayo, yatakuletea mabadiliko makubwa sana. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya ni kubadilisha kitu ambacho unakifanya. Unajua tunasema wewe kama ni mtu ambaye una uwezo wa aina fulani lakini uko mahali pasipo sahihi, hakika unaweza usifanikiwe na ukachukua muda mrefu sana kufanya kile ambacho unakifanya lakini usione matokeo makubwa. Ndio maana tunasema kila wakati lazima ujipime kuangalia kile unachokifanya kama kinakuletea matokeo. Kuna watu wengi sana wamekwama katika maisha yao, si kwa sababu hawana uwezo, sio kwa sababu hawana vipaji, sio kwa sababu hawaweki juhudi. Wamekwama kwa sababu wanafanya vitu visivyo sahihi. Inawezekana hata wewe leo kitu ambacho unakifanya sio sahihi. Na kitu ambacho sio sahihi ni kipi? Kitu ambacho sio sahihi ni kitu ambacho sio passion yako kwanza. Lakini kitu ambacho sio sahihi kwako ni kile kitu ambacho ni kweli ukipendi, ni kitu ambacho kama umelazimishwa kukifanya. Kwa hiyo unatakiwa ujichunguze na kuangalia. Na mara nyingi kitu ambacho hutakiwi kukifanya wewe mwenyewe unakuwa unakijua. Inawezekana hata unaponiangalia leo hii unajua kabisa kwa hakika kitu unachokifanya sio sahihi. Lakini kwa sababu fulani fulani umekuwa unaogopa kukiacha, unakuwa unaogopa kufanya kitu kingine, unaogopa gharama za kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaogopa gharama za kuanza upya tena. Lakini ninachotaka nikuambie ni kwamba njia ya kwanza kupata mabadiliko ya haraka ni kujiuliza swali hili: je, ninachofanya ni sahihi? Ukigundua unachofanya sio sahihi, basi ni vyema ukakibadilisha kwa haraka ili upate mabadiliko makubwa. Inawezekana mabadiliko yako unayotafuta yamebebwa na kubadilisha kitu ambacho unakifanya sasa hivi. Kitu cha pili ambacho unaweza ukakifanya katika kubadilisha au kupata matokeo unayotaka ni kubadili namna unavyofanya. Wakati mwingine unachokifanya ni sahihi kabisa, lakini namna unavyofanya unakosea. Kwa Kiingereza ningesema how you do it. Unajua kuna namna, inawezekana unafanya biashara ambayo ni sahihi kabisa kwako. Inawezekana bidhaa unazouza ni sahihi, inawezekana huduma unayotoa ni sahihi, inawezekana hata eneo lililoko unalofanyia kazi ni sahihi, inawezekana kitu ulichokichagua kukifanya ni sahihi, lakini namna unavyofanya, kuna vitu fulani bado hujaviweka katika kile unachokifanya ili upate mabadiliko ambayo wewe unayatafuta. Kwa swali la msingi ambalo unatakiwa kujiuliza katika akili yako ni kwamba je, hiki ninachokifanya na namna ninavyofanya, je, ni sawa sawa au kuna kitu naweza nikabadilisha? Wakati mwingine inawezekana ni kuongeza teknolojia katika kitu unachokifanya. Wakati mwingine ni kuongeza mbinu mbadala. Kama ni bidhaa inawezekana ni kubadilisha vifungashio pengine, kama au inawezekana kama ni biashara namna ya kutangaza. Ni namna gani unafanya kile unachokifanya? Wakati mwingine kinachovutia watu katika unachokifanya hata sio kile unachokifanya, ila ni namna vile unavyokifanya. Kwa hiyo uangalie namna gani unaweza ukabadilisha unavyofanya ili upate mabadiliko unayotaka. Jambo la tatu ambalo unaweza ukaliangalia ili kubadilisha na kupata mabadiliko makubwa kwenye maisha yako ni eneo ambalo unalifanyia. Kuna watu ambao wako katika maeneo ambayo sio sahihi kabisa katika maisha yao. Inawezekana wewe ni mmoja wapo, inawezekana ofisi uliyoko sio sahihi. Inawezekana eneo la biashara ambalo umeamua kulifanyia sio sahihi. Inawezekana mahali ulipo tu sio sahihi na kitu ambacho kingekufanya wewe uweze kufanikiwa. Kwa unaweza ukajaribu kutafakari na kuangalia, je, eneo nililopo ni sahihi? Kuna watu ambao kwa kubadilisha tu eneo wanalofanyia vitu walivyofanyia, hakika wamepata mabadiliko makubwa sana katika biashara zao. Kuna wengine kwa kubadilisha tu ofisi, kwa kuamua kwenda kufanya ofisi nyingine, kutafuta kazi sehemu nyingine, maisha yao yamebadilika kabisa. Kwa hiyo na wewe pia lazima ujiulize, je, inawezekana eneo ambalo ulipo ndio kimekuwa chanzo cha wewe kutokupata mabadiliko ambayo unayatafuta. Usiogope gharama, kwa sababu gharama unayokwepa ni ndogo ukilinganisha na matatizo na mateso ambayo utayapata kwa kuendelea kuwa sehemu moja kwa muda mrefu. Eneo la nne ambalo unaweza ukaangalia ili kubadilisha matokeo unayopata kwenye maisha yako ni watu unaoambatana nao. Kuna watu ambao wanafanya vitu sahihi, wako eneo sahihi na wanafanya katika njia sahihi, lakini tatizo lao kubwa ni watu ambao wanaambatana nao katika maisha yao. Watu hao wamekuwa ni kikwazo kwa wewe kusonga mbele. Watu hao wamekuwa ni sababu ya wewe kukata tamaa. Watu hao wamekuwa ni sababu ya wewe kushindwa kufanya mambo katika hali ya ukubwa. Na wewe lazima ujiangalie, inawezekana kinachokukwamisha sasa hivi ni watu wanaokuzunguka. Kujaribu kuangalia, inawezekana unachokifanya ni kitu sahihi, ni kweli. Inawezekana hata eneo uliopo ni sahihi, lakini watu wanaokuzunguka wamekuwa si watu sahihi kwako ili wewe kufika kule ambako unataka kwenda. Eneo la mwisho na la tano ambalo unatakiwa kuliangalia ni kiwango cha juhudi ambacho unaweka. Kuna watu wengine wanafanya vitu sahihi, wanafanya kwa njia sahihi, wako mahali sahihi, wameambatana na watu sahihi, lakini kiwango cha juhudi chao wanachokifanya akiendani kabisa na akiwasaidii kupata mabadiliko. Inawezekana hutakiwi kubadilisha unachofanya, hutakiwi kubadilisha ulipo, hutakiwi kubadilisha hata watu. Unachotakiwa kubadilisha ni kiwango cha juhudi. Unatakiwa uongeze bidii zaidi. Kuna watu kitu wanachokifanya kinaweza kawapa matokeo makubwa sana kama wataamua kufanya juhudi zaidi, waamke mapema zaidi, wafanye kwa juhudi zaidi, waache kupoteza muda wao katika mambo mengine na kuwekeza kwa nguvu zaidi katika kile ambacho anakifanya. Katika mambo haya matano, inawezekana yote yanakuhusu, au inawezekana katika hali uliyoko sasa hivi pengine ni jambo moja tu unatakiwa kulibadilisha, au mawili, au mwingine matatu, au kama nilivyosema mwingine inawezekana ni yote. Lakini kuna jambo ambalo katika haya ukirekebisha kwa haraka unaweza ukapata mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment ili nijue kutokea upande wako ni jambo gani katika haya ambao unafikiri ukianza kulibadilisha sasa hivi, ukianza kulishughulikia sasa hivi, utapata mabadiliko ya haraka katika maisha yako. See you at the top.